Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi ikiwa inaitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao. Hii ikiwa ni sehemu ya 21. Sehemu ya 20 tulipoishia, tulimuona Bwana Wavuti akiwa anajaribu kujitetea hapa na pale kwa askari Chacha, akiwa anajaribu kujitetea na kueleza mambo mengi ambayo wamejaribu kumuonea. Sio kwamba yeye ndo kafanya hivyo. Yeye alikuwa akipita akiwa ameshika nyundo, lakini inaonekana kuna kiini macho ambacho kimetumika ili kiweze kuonyesha watu kwamba ameshikilia msokoto wa bangi, kumbe ile ni nyundo. Tukamuona Afande Chacha baada ya kuona amejitetea sana Bwana Wavuti, ikabidi na yeye aweze kwenda kuhakikisha, kwa sababu ameambiwa kwamba kijana ambaye aliyekuwa amemwajiri katika duka na kuanza kumtia hasara, maana yake ni mjukuu wa mchawi Mzee Baruzuye. Moja kwa moja ikabidi aende kweli kuhakikisha, kwa sababu Chacha Mwita, wakati Mzee Mwita anafariki, alimwachia mikoba ya uganga. Kwa hiyo akaona aende kukitegua kile kiini macho ajiangalizie mwenyewe, je, ni kiini macho kweli au itakuwa ni msokoto wa bangi ambao umekamilika. Kwenye upande mwingine tukamuona Mzee Kashero amekaa yuko pamoja na mke wake, lakini mke wake akiwa anapepeta mahindi ili aweze kwenda kukoboa apate makande aje kuyapika kwa ajili ya mlo wa mchana huo. Hatimaye akiwa amekaa Mzee Kashero akiwa na mawazo mazito, alisikia tu simu inaanza kuita, na hatimaye baada ya kuiangalia akakuta ni namba ngeni ambayo inapiga. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Kama endapo hauja subscribe channel hii, subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi mbalimbali pamoja na makala mbalimbali za kuelimisha jamii ambazo zinaendelea kuwekwa katika kituo hiki. Sasa karibu twende kuisikiliza simulizi yetu ya Mchuma Janga Hula na Wakwao sehemu ya 21. Baada ya kusikia simu ikiwa inaita na kuitazama, Mzee Kashero akaona ni namba ngeni. Akaanza kujiuliza itakuwa ni namba ngeni ni ya nani? Hapo ndipo ambapo alipoweza kuipokea na kuanza kusikiliza upande wa pili unazungumza nini.
Halo. Upande wa pili wa simu akasikia sauti tu inasema, "Halo, ni mimi hapa Kijangwa, nimeipata namba yako bwana. Sasa mbona duka limefungwa, lakini mle ndani nikijaribu kuchungulia hamnamo kitu. Kwa bwana Wavuti nimepita na nimekuta ni kama vile hamna kitu. Kwa hiyo ukiona namna gani vipi, hebu njoo kwanza tuweze kuangalia ni kitu gani ambacho kimetokea. Afu mbona inavyoonekana ni kama kitasa kipya kimewekwa, ni tofauti na kile ambacho mimi nilichokizoea nikipita katika duka hili. Njoo mzee wangu, njoo tuangalie ni kitu gani ambacho kimetokea." Baada ya kusikia maneno kama hayo katika upande wa pili wa simu, alianguka hapo hapo chini na kuishiwa nguvu. Na simu baada ya kuanguka chini, simu ikiwa imeanguka chini, hapo hapo ilijikata, ikafunuka na kutoka betri. Hapo ndipo ambapo mke wake aliamua kuacha yale mahindi na kukimbia, na yeye akawa amekuja karibu na mme wake. Kuangalia mme wake ameshaanguka chini. Hakikueleweka kwamba ni kitu gani ambacho huenda mme wake amekisikia. Ikabidi akaichukua ile simu akiwa anatetemeka na kuweka betri. Baada ya kuweka betri na kufunika vizuri, akaiwasha na kutulia nayo hapo hapo huku akiwa anatetemeka. Hajui mme wake ameanguka kwa sababu gani. Na mara ya mwisho alipotazama aliona mme wake akiwa anazungumza na simu. Lakini kwa nini ameanguka? Kutakuwa kuna nini? Baada ya kukaa kwa muda wa dakika 2 akiwa haoni chochote ambacho kinajiri, moja kwa moja aliamua kupekua pekua kwenye missed call ili aweze kuangalia aone kwamba ni namba gani ambayo itakayokuwa imepiga. Lakini la, hakuweza kuiona kwa sababu simu kama unaongea na mtu ikaanguka chini au ikazima tu, ukija kuwasha missed call iliyopiga huioni. Labda kama alikuwa mmepiga mara ya kwanza haukuipokea, alafu akipiga mara ya pili ndo ukaipokea, hapo hata kama ikija simu kuzima, maanake ile missed call ya kwanza itabaki, lakini hiyo ya pili ndiyo itakayofutika, hiyo ambayo iliyokuwa imewaunganisha mkiwa mnaongea pamoja. Sasa yeye baada ya kusikia simu mara moja aliipokea hapo hapo na hatimaye akaanza kuzungumza naye. Sasa wakati anaanguka chini baada ya kuishiwa nguvu na simu ikaanguka chini na kufunguka ikatoka betri, basi hata mke wake alivyokuja kuingiza betri na kujaribu kuiwasha, manake imewaka upya. Ni sawa na simu ambayo imekuwa rebooted. Kwa hiyo imejiwasha upya, haina missed call hiyo ambayo ni ya namba anayoitafuta. Na mzee Kashero alikuwa akiongea na watu, hawezi kuendelea kuiacha missed call iweze kuendelea kuwepo. Kwa hiyo alikuta sehemu ya missed call ni empty, yaani hamna kitu. Alisimama huku akiwa anatetemeka, simu akaiweka kwenye sidiria yake ya maziwa, akaamua kuondoka nayo akiwa amehamaki, anatetemeka na kupumua kwa kasi.
Haelewi mume wake kilichomwangusha ni kitu gani. Anasubiri aone, labda inawezekana simu inaweza tena ikapigwa. Lakini aliposubiria ndani ya lisali zima hakuona simu ikiita. Hapo ndipo ambapo aliposhangaa. Afanye nini basi? Akakaa akasubiria asikilizie nini ambacho kinaweza kutokea. Baada ya dakika mbili mbele, Bwana Kashero, mzee Kashero aliamka na hatimaye akaanza kujipapasa mfukoni kuangalia vitu vingine alivyokuwa navyo vipo, lakini simu haipo. Ndipo ambapo aliposimama na kuanza kutembea taratibu, akawa anaelekea sehemu ambapo mke wake alipo. Baada ya kufika sehemu ambapo mke wake alipo, akakuta na mke wake yuko anatetemeka. Hatimaye akajaribu kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kilichomtokea, lakini mzee Kashero akasema ni mawazo tu. Alikuwa akiongea na simu, lakini mawazo yamekuwa mengi na ndiyo maana hiyo hali imemtokea. Basi mke wake na mzee Kashero, hapo ndipo utetemekaji uliondoka. Kumbe tu hapo amejaribu kumuondolea uoga na kumuondolea hamaki, asiendelee kuhamaki ili arudi katika hali ya kawaida. Mke wake ndipo ambapo aliamua kumpa ushauri kwamba asiwe anaendelea kuyaruhusu mawazo ya mtawale, yanaweza yakaleta shida. Alijaribu kumuuliza kwa nini alikuwa amechukua simu na kuiweka sikioni, kwa sababu wakati inaita mke wa mzee Kashero hakuisikia, bali yeye alivyogeuka tu nyuma kaona mme wake ameweka simu sikioni, lakini Yes alikuwa bize na mahindi, kwa hiyo hakujua ni kitu gani ambacho kilichoendelea, bali tu baada ya kugeuka kumtazama mme wake akaona yuko anaongea na simu, lakini wakati naita hakuweza kusikia. Kwa hiyo ndio maana hata ilivyoanguka alikimbilia moja kwa moja kuiweka betri, kuiwasha, aangalie kwenye missed call ni nani ambaye atakayekuwa amepiga ili aweze kumuuliza ni nini kimetokea. Lakini isivyo bahati ile missed call imeshafutika, na hatimaye mme wake ameamka na ameenda mpaka kwake, sehemu ambapo aliposimama karibu na mahindi, akiwa ameamaki na kuanza kutetemeka. Akajaribu kumuuliza kama simu anayo, amemwambia simu anayo, na hatimaye alivyompatia kumuuliza ni kitu gani ambacho kimetokea, mwanaume anasema ni mawazo tu yamezidi, ndiyo maana alianguka chini, lakini wala hakuna tatizo. Ndipo hapo alipompatia simu yake, akajaribu kumuuliza kwamba hiyo simu alikuwa anaongea na nani, lakini mwanaume alimsisitiza mke wake kwamba aache kuwa na uoga, kwani ni akili tu mbovu ambazo ni za kimawazo mawazo. Hata ye mwenyewe alishtukia tu amenyenyua simu ameweka sikioni. Baada ya hapo ndipo ambapo alipopoteza fahamu, hakujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Aliishiwa nguvu na kuanguka chini. Basi mke wake alimuelewa kwa sababu wote ni wazee. Alijua inawezekana kutokana na mawazo mazito alionayo na uzee walionao, basi itakuwa ni mawazo yamemzonga na akili ya uzee walionayo basi inawahi kuchanganyika. Basi ile hamaki iliondoka na hatimaye akaendelea na shughuli zake za kupepeta mahindi ili aweze kwenda kuyakoboa kwa ajili ya kupata kande. Mzee Kashero alimwaga mke wake kwamba anataka aende kwa Bwana Wavuti kijana wao, aende akaangalie ni tatizo gani ambalo huenda linaweza likawa limetokea, kwa sababu yeye ndo amebaki kuwa kama mlinzi wa hiyo nyumba pamoja na duka. Basi mke wake na Mzee Kashero hakukataa, alimkubalia mme wake na hatimaye akaondoka. Tukija upande mwingine, askari Roida pamoja na Bi Zanura Kabindi wakiwa pamoja na yule mtoto alianza kuendesha gari akiwa narudi. Alikuwa amemnunulia nguo Filomena, amenunuliwa nguo, lakini amemtembeza hapa na pale mjini, manake wameenda mjini kabisa, kaanza kumtembeza hapa na pale, wakafika sehemu wakaanza kuangalia movie na kunywa soda mbalimbali. Yaani akamgeuza kuwa kama rafiki yake. Sasa haikujulikana ni kwa nini ambacho alichokuwa anakifanya, lakini kwa hali tu ya kawaida alikuwa anajaribu kuondoa yale mawazo ambayo aliyasababisha yeye mwenyewe baada ya kuzungumza kwamba Bwana Wavuti wanaweza wakawa wanajua sehemu alipo. Kabla hajamaliza ndipo askari Chacha akamkatisha. Kwa hiyo baada ya dokta kuamaki ndipo akaanza kusema kwamba hawa ni rafiki zake, kwa hiyo anawatania na mambo kama hayo. Kwa hiyo kumbe Zanura alikuwa anajaribu kuondolewa mawazo, ndiyo maana akaamua kuchukuliwa na kuondoka naye pamoja, wakaenda kucelebrate life huko mjini. Kwa hiyo hapo ndipo akaanza kurudi naye moja kwa moja mpaka kwa dokta. Baada ya kufika pale kwa dokta, akamkuta rafiki yake Zanura, yaani huyu binti wa kuitwa Doris, akiwa amelala kwenye kochi, lakini mlango alikuta haukufungwa kwa sababu aligonga tu mara moja. Baada ya kugonga pale mlango, Afande Roida, baada ya kugonga mlango, maana yake Doris alisema tufungua humo ndani. Ndipo ambapo walipoamua kufungua kweli mlango ukafunguka, lakini walivyoingia dokta hawakumkuta, alikuwa ameondoka katika majukumu yake mengine. Hatimaye baada ya kufikishwa pale, askari Roida aliwaacha wakiwa wamekaa. Hatimaye yeye akaagana nao, akaacha amempa tena shilingi 20,000 za matumizi. Hatimaye akaingia zake kwenye gari, akamwachia na namba ya simu, akawa anamwambia yeye ni rafiki yake na muda wowote ule atakapomhitaji ampigie simu. Na hatimaye akawasha gari na akaondoka. Baada ya hayo yote kutokea, Zanura alianza kuzungumza na rafiki yake huku akisema, "Ehe, shoga, niambie, wakati ninawaacha wewe na dokta hamna chochote kile ambacho kimetokea?" Doris akazungumza huku akisema, "Rafiki yangu, kiendelee kitu gani? Sisi tupo tu, na wala kumbe yale ambayo niliyokuwa na hamaki nikiwa na wasiwasi kwamba inawezekana labda dokta anaweza kuwa na tabia mbovu, hamna. Sasa kama angekuwa na tabia mbovu, kwa vile mlikuwa hampo, Yaani si angenibaka na hii nyumba si ya kwake. Kwa nini nafikiri angeshindwa nani? Zanura akazungumza huku akisema, ila shoga, mbona nilisikia kama anazungumza kama vile ameanza kukupenda hivi. Wewe unaionaje? Hamwezi mkawa mke na mume? Zanura akazungumza, Doris akazungumza huku akisema, kiukweli kuhusiana na masuala ya kutongozwa, kama namna jinsi unavyojua kwa sisi wanawake huwezi ukapinga kutongozwa, na ni lazima tutatongozwa kwa namna yoyote ile. Ni kweli amenitongoza, na kwa vile nimeona tu ni mtu ambaye ametusaidia vitu vingi, amekaa na sisi, nimemkubalia, tumebadilishana namba za simu. Kwa hiyo sasa hivi panapo majaliwa, wewe endelea kuniombea, atakuwa ndiye shemeji yako. Naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 21 ya simulizi hii iitwayo Mchuma Janga Hula na Wakwao imeishia hapa. Tumemuona Mzee Kashero akiwa ameanguka chini na mke wake ameamaki na kwenda kukagua katika simu ili aweze kuangalia, je, ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa kimetokea, kwa sababu alikuwa anaongea na simu na hatimaye akaanguka chini. Lakini baada ya kuja kuichukua simu mke wake na kuiwasha, kuweka betri na kuiwasha, kuangalia missed call, manake hakuona chochote ambacho kilichokuwa kinajiri. Ndipo hapo alipoamua kuichukua na kuiweka kwenye sidiria yake na kuondoka nayo akiwa ameamaki na kutulia ili aweze kuona kama endapo inaweza kupigiwa, lakini haikupigiwa. Kupekua kwenye missed call kuangalia, hakuona namba iliyopiga, na hatimaye baada ya kukamilika lisali moja aliamua kurudi pale pale katika yale mahindi, lakini akawa ameamaki, akawa amesimama huku akitetemeka. Kwa hiyo moja kwa moja akawa amemtuliza na kumwambia kwamba ni mawazo tu ambayo yaliyokuwa yakimtesa, na ndiyo maana alijishtukia tu amechukua simu na kuiweka kwenye sikio na hatimaye akapoteza fahamu hapo hapo na hakujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni mawazo tu, wala siwe na tatizo la aina yoyote, wala asiamaki. Hatimaye tukaona mke wake kweli akaacha kuamaki na akaendelea na shughuli nyingine ile aliyokuwa akiifanya ya kupepeta mahindi. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Kama haujasubscribe channel hii, subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi pamoja na makala mbalimbali ambazo zinaendeshwa katika kituo hiki. Nikuage niseme kwa heri mpaka hapo tutakapokutana sehemu yetu ya 22 ya Mchuma Janga Hula na Wakwao, simulizi pendwa kabisa ambayo inaendelea katika kituo hiki cha Baba Sam the King Tanzania TV channel. Nikuage niseme kwa heri kwa sasa mpaka sehemu ifuatayo. Alamsiki.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.